Mimi kiukweli ukinitajia wasanii ambao wananiimpress sana sasa hivi kwenye muziki ni Jux. Uongo mbaya. Mimi napenda msanii mwenye heka heka. Nje kapiga vitu, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya. Hivyo ndio inavyotakiwa kwenye muziki. Biashara inataka heka heka. So katika msanii anayeniimpress mimi kimuziki sasa hivi, ukiniambia nitaje, namtaja Juma Jux. Hujatulia EP, hujatulia God Sign namba 1 iTunes Nigeria, hujatulia EP na bro, hapa tunavyozungumza Nigeria iTunes juzi weekend God Sign ilikuwa namba 1 iTunes, si mimi ukapanda namba 2, namba 3 kaja ngoma ya Drake inaitwa Nokia, halafu Jux akaja namba 5 na Diamond Ololofemi. Hiyo ni iTunes. Ukishuka Jux akaja Shakira, akaja Sizia, Keisha. Ukishuka unakuja mpaka nafasi ya 16 katika nyimbo za iTunes. Jux na Divoice X wa nane, Singeli na Trend Nigeria. Unakuja nafasi ya 18 Ololo ya Jux. Nafasi ya 19 Maishaila ya Jux. Nafasi ya 20 Celebration ya Jux Nigeria. Sasa hivi kimuziki hakuna msanii ananiimpress kama Juma Jux. Yaani Juma Jux sasa hivi ameshajua soko lake liko wapi. Juma Jux ameshafanya revolution ya vitu kadhaa kwenye muziki. Juzi tumezungumza kuhusiana na mambo ya Spotify. Msanii wa pili baada ya Diamond. Before ya EP. Msanii wa pili baada ya Diamond. Kabla ya EP. EP imetoka. Unahisi tena namba ngapi Spotify? Alikuwa na monthly listener 856,000. Unahisi baada ya EP kuanza kufanya vizuri atafika ngapi? Msanii kama yule ataacha kukuimpress. Tujaribu kusifia wasanii wetu, tuwazungumzie tunavyotaka. Tujaribu kuwazungumzia wasanii wetu. Tuwe na uzalendo na vya kwetu, tuwasifie. Kama wamefanya vizuri na kama wamezingua tuwaambie. Mimi mpaka sasa hivi sijaona kitu kazingua Jux. Mimi nitakuja kusema kitu akizingua. Mpaka sasa sijaona sehemu Jux kazingua. Akizingua nitasema. Akizingua nitasema. Ila sijaona bado. So watapata wapi nguvu ya kufanya muziki kama hatuwezi kuwazungumzia? Lazima tuwasifie wakifanya vizuri. Na wasanii wakubali kukosolewa wakikosea. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi nataka kuzungumza. Wasanii mkubali mkikosea mkosolewe. Nyinyi ni binadamu, kwani nyinyi akina nani? Nyinyi ni binadamu. Kwa nini hamtaki kukosolewa? Mbona mkifanya vizuri mnasifiwa? Jux, this is your time my brother. Huu ni muda wako kaka. Singeli leo ina trend, Nigeria iko top 20 iTunes, nafasi ya 18 sio 17. Nafasi ya 18 ipo pale. Singeli. Unasemaje? Unasemaje? So maana yangu ni kwamba hiki lazima tumpongeze Jux. Ameshajua soko lake linataka nini, anatakiwa kufanya nini. Nimependa sana pointi yako ya kutoa singeli kwa ajili ya kutangaza muziki kwa sababu wanakuja wageni. Hiyo ni pointi kubwa sana. Katika kitu mimi nitakupongeza 2025, achana na album na ngoma zako, ni hiyo idea. Katika kitu lazima tukupongeze ni hiyo idea kwamba wanakuja watu kutoka Nigeria na mataifa mengine, na sisi Tanzania tunalitaka soko la Nigeria kimuziki. Tutaliwini vipi? Sisi tunafanya Bongo Flava. Bongo Flava inafanana na Afrobeat. Katika kitu kinamshangaza mgeni yoyote ni new sound bro. Tukiwa na sound mpya, wa Nigeria hawajui singeli. Jux kaona kwa sababu wanakuja wageni wengi kutoka Nigeria na mataifa mengine, ni kwa sababu wakija watanifuatilia mimi Juma, kwa sababu ndio mwenye tukio. Hata harusi ya Nigeria ndio ilivyokuwa. Juma ndio alikuwa anafuatiliwa yeye. Watakuja hapa Tanzania watanifuatilia mimi. Kwa sababu watanifuatilia mimi, natoa soundi tatu tofauti: Bongo Flava, Afrobeat, Singeli. So wakija inachezwa singeli, wakopi. Inawezekana ikawavutia kama ilivyowavutia mapiano, kwa sababu mapiano wa South Africa walikuwa wanafanya, Akina Wizkid, akina Burna Boy wakaomba collab akina Davido. Amapiano ikawa kubwa, wasanii wakubwa wakaanza kucollaborate na stuff. Anaweza akatokea Wizkid, Burna Boy akaipenda sound ya singeli kama itachezwa sana. Akasema na mimi nataka kuionja hii singeli. Tumeondoka. Hiyo kitu lazima tumpongeze sana Juma. Big shout out sana my brother Juma. So mimi kiukweli mimi unaniimpress sana my brother, na acha tuendelee kuona inavyokuwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi umeweka rekodi ndani ya miezi mitano msanii kutoka 100,000 na 200,000 na monthly listener mpaka 800,000. Hiyo mimi nasema umeweka rekodi. Kanyaga wasanii wengi sana hapa. Umewakanyaga wasanii wengi sana katikati. Haina haja ya kuonyesha. Hiyo ni rekodi my brother. So tunachotakiwa kufanya ni nini? Tusimame kwenye standard tulioiset ya kutengeneza quality nzuri ya muziki, tu promote ina ubishi. Standard ile ile tu promote. Hongera sana my brother, big shout out sana.